NYAMWERU Media ahabbu nnas.
Fa inna man ittaqahu waqah wa man aqradahu jazah wa man shakarahu zad. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye alituamrisha tumtii na akatuonya na kutukataza kunako kumwasi. Yeye ambaye aliahidi wale wote watakaotenda mema wakafata sheria zake ipasavyo kwa kutekeleza maamrisho yake na kuacha alichotukataza, akawaahidi ya kwamba neema zake kwao duniani watu hao zitathibiti na kesho siku ya mwisho pepo itakuwa ndiyo mafikio yao. Allah, tukuomba tujalie tu miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Na akatuonya akitukataza wale wote watakaokiuka wakatekeleza alichowakataza Allah, wakashindwa kufanya yale aliyoamrisha, akaahidi ya kwamba neema zake kwao duniani zitawaondokea na kesho siku ya mwisho moto wa jahannama utakuwa ndiyo mafikio yao. Allah, tunakuomba tutenge mbali na kundi hilo. Nakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli kunako swala la ibada isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hana mshirika kunako hilo. Yeye mpweke ndiye muumba vyote vilivyobaki, tunavyoviona, tusivyoviona, tunavyovitambua, tusivyovitambua, ni viumbe. Na nakiri kwa moyo wangu pia nikitamka kwa ulimi wangu kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mja wa Allah na ni mtume wake katika umma huu. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na swahabazi kiramu na wote miongoni mwa waumini wenye nia nzuri na malengo mazuri ya kufata mafunzo sahihi ya Uislamu sawa na njia ambayo mtume huyu aliyotufunza. Allah, ninakuomba nijalie mimi na waumini wote tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tutafute ucha Mungu kwa kila hali. Tupambane na nafsi zetu kila mmoja. Tutafute ucha Mungu. Tunaishi zama nzito sana, zama ambazo ishara zote zinaonesha kama tuko kwenye akhiri zamani, zinaonesha kama hautokuwa na ucha Mungu, Allah akikuacha unaweza ukaharibikiwa. Jitahidi upambane na nafsi yako, utafute ucha Mungu. Ukiupata ucha Mungu utakuwea ngao, kwa sababu hali haiwezi kudumu kwenye hali moja, haiwezekani. Wakati utakapopatwa na shida na ukawa na ucha Mungu ukahitaji msaada wa Allah, Allah atakuitikia na atakujibia. Ameahidi mwenyewe, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu yu tayari kujibu maombi ya wacha Mungu. Ukiupata ucha Mungu, Allah atapanua fahamu yako, kuna mengi utayajua na utakuwa mwepesi kuchangia kunako njia zinazomridhisha ye Allah, hata kama haujahimizwa. Na ukitekeleza hilo, Allah anaahidi ya kwamba ni deni amekubali kwako, na kesho atakulipa malipo yaliyokuwa mazuri. Anatuamrisha Mwenyezi Mungu, yeye anayejua mengi kuliko sisi. Anasema, enyi Waislamu, enyi waumini, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, na kamwe isitokei hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie sote pindi wa moja miongoni mwetu watakapofikia mwisho wa uhai wao, ya Allah, tunakuomba uwape taufiki, uwafishe ili hali ni Waislamu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, qala Allah tabaraka wa taala fi mukami tanzili baada liyadhi bihi min ash-shaytani rajim. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, muujiza al-khalida, muujiza wa pekee utakaobaki milele mpaka siku hiyo Allah atakaporithi ardhi yake na viliomo, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, kitabu ambacho kinaenda sambamba na kila zama na kila nyakati na kila sehemu. Alijalia hayo Allah kwa sababu alijalia ndio kitabu cha mwisho, kitabu ambacho ni uongofu kwa wacha Mungu. Allah tujalie tu miongoni mwa hao. Allah subhanahu wa ta'ala katika ndani ya kitabu hicho ametuzindua akatuambia maneno yafuatayo, na ndio usia wangu wa leo kwenu bila kuisahau nafsi yangu. Allah akahukumu akasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Moja hiyo.
Kisha akasema wayarzukuhu min haythu la yahtasib. Mbili. Ya tatu akasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Kisha akamalizia Allah akituzindua akisema inna Allaha balighu amrihi kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Allah subhanahu wa ta'ala anatujua zaidi ya gisi tunavyojitambua, anatuzindua waja wake. Kama vile utasema hizi aya zimeteremka kwenye zama hizi za kwetu, wakati aya hizi ziliteremka wapo wanaomsikiliza mtume viumbe bora kuliko mimi na wewe, nikimaanisha maswahaba, bora kunako ucha Mungu, bora kunako akili, bora kunako fahamu, mbali kabisa ya mimi na wewe. Lakini Allah alizitaja aya hizi, nikizisoma nikazitazama, kama vile utasema Mungu ametutazama Waislamu wa Burundi tulivyo, misimamo yetu kwa leo, tabia zetu, mwenendo wetu, alafu Allah anatuzindua, anatuteremshia nazo. Allah anasema waman yattaqillah, atakayemcha Mwenyezi Mungu. Vipi utamcha Mwenyezi Mungu? Bifili alma'murat wa tarki almanhiyat, utakapojihimiza kutekeleza amri zake na ukaacha alichokukataza, ukatekeleza alichokuhimiza Mtume Muhammad, ukaacha alichokukataza, ukaingia kwenye kundi hilo, Allah anakuahidi, anasema yajal lahu makhraja, Allah atakupa faraja. Dunia tunayoishi ni darul ibtilai wal imtihan. Hii dunia tunayoishi ni jumba la majaribio na mitihani. Fanya ufanyajo, kuwa ulivyo, itafikia zama na nyakati na sehemu utadiriki tu uzito ambao utahitaji uweze kupata wasaa, uweze kupata nani atakusaidia, na pengine utajaribu kukimbia kulia na kusoto ukitafuta binadamu wenzako wakusaidie, sawa kutokana na cheo chao, sawa kutokana na uwezo wao, sawa kutokana na nguvu zao, lakini kuna lile likikuswibu utaelewa vyema kwamba hili hakuna yeyote katika viumbe anayeweza kunisaidia isipokuwa muumba peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo kilitambua, bila shaka utakuwa mwepesi kumpigia ukelele na kumlilia Allah. Anakuahidi kama utakuwa uko na ucha Mungu, yajal lahu makhraja, atakupa faraja, kwa maana atakuokoa katika njia ambazo ulikuwa hutegemei wala huoni, na baada ya hapo atakutunuku la pili, wayarzukuhu min haythu la yahtasib, Allah atakupa riziki, riziki ambayo ndiyo sababu ya wengi kuchukiana, ambayo ndiyo sababu ya familia nyingi kutengana, ambayo ndiyo sababu ya wengi kunyimana mpaka mirathi, wengine mpaka kuvunja labda ujumba wa baba yao, ambao ni sababu ya wengi kukonda, na wengine labda kuguswa na stress, na wengine kuguswa na AVC kwa kuwa biashara haziendi. Riski ambayo binadamu maumbile alituumba Allah, ukiwa nayo kidogo ukahisi kama unayo, wakati fulani unakuwa na kibri na kuwadharau wengine. Allah ameyasema hayo ndani ya Qur'ani kwenye aya nyingine, anasema innal insana la yatgha, hakika binadamu ni mwenye kuvuka mipaka na kujinyanyua na kudharau wengine. Wakati gani? Arraahu staghna, anapojiona yeye kidogo ni tajiri, huwa na tabia ya kuwadharau wengine. Riski ukiwa na ucha Mungu, wayarzukuhu min haythu la yahtasib, Allah atakupa riski katika njia ambazo ulikuwa hautegemei. Allahumma rzuqna rizqan wasi'a ya rabbal alamin. Mola wetu tunakuomba uturuziki riziki iliyokuwa pana itakayotosha na wanetu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea anasema, waman yatawakkal ala Allah. Allahu akbar. Muislamu yoyote ambaye atamtegemea Mungu ukweli wa kumtegemea. Watu wameharibika. Unamsikia mtu anasubutu kusema maadama mimi fulani bado yuko kwa kile cheo siguswi na mtu. Subhanallah. Wa khuliqa al-insanu dhaifa. Allah amesema hivyo, binadamu ni dhaifu tu, mahma kan, awe atakavyokuwa ni dhaifu tu, lakini alqawi aljabbar almutakabbir Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye nguvu, ndio hashindwi, yeye ndio juu ya kila kitu, ni mweza.
Allah anasema waman yatawakkal ala Allah, atakayemtegemea Allah. Hili ambalo linawashinda wengi katika Uislamu, tunaliimba kwenye ulimi kila siku zaidi ya mara 5 kwa siku. Kila Muislamu ambaye amejaliwa anamsujudia Allah analiimba, lakini kwenye matendo yake kamtazame, huwezi kumaliza sala isipokuwa utasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndio ninakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako ndio nakutegemea. Kila siku naliimba wewe peke yako ndio nakutegemea, lakini kamtazame sasa kwenye pratiki, katika matendo yake, ni kweli anamtegemea Allah? Ni kweli? Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, Allah atakapotuhesabu siku ya Kiyama, wallahi thumma wallahi, hatokupa pointi thawabu eti kwa sababu wengi wamekusifu, na hatokunyima thawabu eti kwa sababu wengi wamekuchukia. Hasha lillah. Lakini Allah atakuhesabia kutokana na gisi anavyoyajua ndani ya nafsi yako uliyoyatenda. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowahesabia kunako matendo mnayotenda, hawahesabu kwa kuwatizama nyuso zenu mmependeza au miili yenu mmevaa vizuri. Hapana, lakini anawahesabu kwa kutizama nyoyo zenu, nafsi zenu. Hicho ulichokifanya umekifanya kwa kutafuta sifa, umekifanya kwa kutafuta watu wakuone, kama ulivyokuwa ulimwengu wa leo. Hakifanyiki kitu isipokuwa kuna kiona mbali, na wengine analazimisha geuzia huku, na mwingine anaona acha nitie mitandaoni na nitie na mtu wa kutia comment. Si vibaya kama malengo yatakuwa ni watu wafiidike, lakini itakuwa ni mbaya kama ni ibada umeifanya wewe alafu unawatangazia wengine. Walikuwa waja wema zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawasaidia watu, na mwenye kusaidiwa hajui nani kamsaidia. Mtu anasali alfajiri nyuma ya mtume, na pengine amekuja msikitini na mfuko wa tende au mfuko wa unga wa ngano ameuacha nje. Kisha baada ya sala mtume anageuka kutoa mawaidha, yeye ananyanyuka anatoka mbio. Madina zama hizo ni mji mdogo, kwa sababu kwenye safa amemuona fulani na fulani na fulani, na wanajuana kwenye mji na wanajuana kiwinji, hali zao kimaisha kisi wanazidiana. Anakwenda kwa mwenzake kule alfajiri, anapisha hodi, salamu alaikum wa rahmatullah. Akiitikiwa na yoyote mle ndani, anachukua ule mfuko anauacha mbele ya mlango, kisha anarudia msikitini kufuata darsa. Labda mama wa nyumba akifungua anakuta mfuko, akija kufungua anakutana kuna chakula, anasema alhamdulillahi rabbil alamin, hajui hata nani alileta. Na mume akirudia anaambiwa kuna riski imekuja, na anaelewa kwamba si malaika amekuja nayo kutoka mbinguni, lakini wako watu ambao walielewa kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye alijitolea na mkono wa kulia, mkono wa kusoto haujui, huyo ana ujira uliokuwa mkubwa. Ndugu yangu, ninakuhusia, unaweza kuolea wanao, ukawasomesha, ukawachokea, ukawatakia kila unachotaka kheri, lakini wallahi baada ya kufa kwako pengine usimpate hata mmoja atakuombea dua. Jitahidi kwenye mali yako aliyokupa Allah, hata ikiwa chache, na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Chagua japo mmoja katika wajane, katika mafakiri, katika maskini, katika mayatima, japo mmoja, uende ukamwambie nipe mtoto wako, mimi nitamsomesha. Usimpeleki kwako, hata akibaki kwake, lakini wakwako nitamlipia mimi shule, na sitaki anijue, kwa sababu nalifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi thumma wallahi, ujira wake utaanza kuuona duniani kabla ya kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Mungu alishahukumu mali na watoto ni mitihani. Yanayopitia familia za wenzetu yawe ni ibra na mazingatio kwetu, kwa sababu hata sisi yanaweza yakatutokea. Allah atulinde na walinde wale waliokosea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamaliza akisema inna Allaha balighu amri, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima mpango wake aliyoupanga utekelezeke. Allah anapoamua kitu akapenda kifanyike, lazima kitafanyika. Kwa nini? Kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Allah peke yake kila kitu alishakipangia namna kitakavyokuwa. Kaka, chako ni chako, hakiwezi kuwa cha mwenzako, na changu ni changu, hakiwezi kuwa chako. Hata kama utataka changu kiweze kuwa chako, hakiwezi kuwa cha kwako. Ukikihitaji usimhusudu yule ambaye anacho, lakini muombe Allah subhanahu wa ta'ala, fas'alullaha min fadlihi inna Allaha kana bikulli shay'in alima. Muombe Mwenyezi Mungu katika fadhila zake, hakika Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mwenye elimu juu ya kila kitu, anajua kwa nini kwa muda huyo hakukupa wewe na amempa yule. Ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya nyingine anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, atakayemcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Allah mambo yake yote atamwekea wepesi. Ndugu yangu, ninakuhusia, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia, Mtume akatuambia maneno ya hikma sana, yanaelewa yule ambaye labda moja mwa hayo matatu lilishampata. Mtume akasema man asbaha minkum aminan fi sirbi, Muislamu atakayeamka asubuhi kisha akagundua kwamba eneo analoishi, labda mtaa wake au kata anayoishi au nchi yake kwa ujumla iko na amani. Allah, tunakuomba dumisha amani ndani ya nchi yetu. Moja hilo. Kisha Mtume akaendelea akasema muafan fi jasadi, baada ya kugundua kama amani imeenea, akagundua pia kwamba na kiwiliwili chake kiko sawa, hana maradhi, hakuna sehemu hata moja inauma inahitaji kwenda kuonana na daktari. La tatu, Mtume akamalizia akasema wa indahu qutu yaumi, kisha akajikuta yuko na chakula hiyo siku moja, ya kesho na kesho kutwa mwachie Allah subhanahu wa ta'ala, sababu hayako mikononi mwako. Unaweza ukaweka stoki ya mwezi mzima na pengine ukaondoka bila kula hemo hata kilo moja. Mtume akasema wa indahu qutu yaumi, na ukawa uko na chakula cha hiyo siku yako. Vitu vitatu: amani na usalama kwenye nchi yako, amani na usalama kwenye kiwiliwili chako, kwa maana afya njema, na uko na chakula chako cha siku moja. Mtume anasema fakaannama hizat lahu dunya biazafiria, mtu huyo mfano wake ni kama mtu ambaye Mungu amemkusanyia dunia na viliomo vyote. Ukimiliki hivyo vitatu, kwa sababu unaweza kuwa na chakula lakini kama hakuna usalama katika sehemu unaishi ukashindwa kula chakula hicho, na inawezekana pakawa usalama ukawa hauna hicho chakula, usalama hautakusaidia kitu. Lakini ukimiliki hivyo vitatu utaishi vizuri. Kwa hiyo ukielewa kama Allah amekujalia ukavimiliki hivyo hata siku yako moja, ihmad rabbak, mshukuru Mola wako, kwani kuna wengi mwa hii dunia kwa muda huyo wewe umevipata, labda wako wanaomba dua Allah awape japo kimoja mwa hivyo vitatu ambavyo amekupa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Usia wangu wa pili, nakuhusia ndugu yangu, bila kuisahau nafsi yangu, ile nafsi yako uitenge mbali na mambo matatu. Mengi yanawagusa waumini kwa sababu wamegeuza kwamba maisha duniani ni mashindano. Kila mtu anafanya kazi, kila mtu anakimbia, anataka awe kama mwenziwe au amzidie mwenziwe, wakati dini imetukataza. Dini imetuambia tushindane kunako mambo ya kheri, ya kuitafuta akhera, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Ama kunako mambo ya dunia, kila mtu ana kile Allah alimpangia. Fanya sababu, jitume, usivunjiki moyo, lakini usimtazami mwenzako kunako ya duniani. Fanya ya kwako, ni vizuri zaidi, na uzidi kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifata haya maradhi matatu Allah atakuepusha nayo, ambayo yamewagusa wengi, na ndio usia wangu wa leo. Jitahidi sana nafsi yako uitenge mbali na maradhi matatu. Ugonjwa wa kwanza, minal kurhi, usiwi miongoni mwa wale watu wenye chuki, wenye kukasirikia wengine. Maana dunia unayoishi huwezi kupendwa na watu wote. Watakuwepo watakaokupenda na watakuwepo watakaokuchukia. Watakuwepo watakaokusema kwa sifa nzuri na watakuwepo watakaokusema kwa sifa mbaya. Watakuwepo watakaotamani wakuone unaharibikiwa na watakuwepo watakaotamani wakuone unafanikisha. Kikubwa ni nini? Usifati wanayoyasema, lakini tizama wewe ukoje, kwa sababu hakika kila binadamu anajitambua. Kama uko sawa, mshukuru Mola wako na uendelee kuwa sawa, na kama utakuwa kinyume na wale wanaokusifia, mtake Mola wako istighfar na utubie, kwa sababu kifo kikija kitakukuta katika moja miongoni mwa hali mbili. Ima kikukute uko katika hali ya taa na unakufa na kuwa umemaliza vizuri, au kikukute uko katika hali ya kuzama maasi na unakuwa umemaliza vibaya. Usicheleweshe kuweza kutubia, kwa sababu haujui ni muda gani umebakiza kuondoka duniani.
Itenge sana na uisafishe nafsi yako isiwe na tabia ya kuchukia watu. Ugonjwa wa pili, itenge nafsi yako mbali isiwe na hikdi, isiwe na nyongo, isiwe na mfundo. Usiwe na tabia ya kuwekeza unapokosewa. Usiwe na tabia ya kuwekeza unapokosewa. Maumbile Mungu ametuumba, nafsi ni kama chombo, na chombo ukizidi kupakia huwa kinajaa, na nafsi ukizidi kupakia yale aliyokuumiza utazidi kuumia mwenyewe kuliko yule aliyokuumiza. Na la tatu ambalo ndio mbaya zaidi, jiepushe na ujitenge mbali na riaa. Usifanye unachokifanya kwa sababu ya kujionesha, lakini fanya unachokifanya kwa sababu ya kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukinielewa hapo, jitahidi uelewe pia na hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ambayo amepokea sahaba wa mtume Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, kuonesha kwamba tunachoka bure kwenye dunia na tutazidi kuchoka, lakini hatutobadilisha mpango wake Mwenyezi Mungu. Ibn Mas'ud anasema alimsikia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume akisema inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, mmoja wenu Allah katika kumuumba ndani ya tumbo la mama yake baada ya tendo la ndoa kati ya baba yake na mama yake, kisha maji ya uzazi yakakutana, mbegu ile inakaa siku 40 ndani ya tumbo la mama yake. Kisha baada ya hapo mtume akaendelea akasema thumma yakunu fi dhalika mudgha, baada ya hapo ile mbegu inageuka kuwa kipande cha nyama kwa muda wa siku 40. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaonesha kwamba kipengele cha kwanza inakuwa ni tone la manii, linaenda linakuwa lizito. Kipengele cha pili kinageuka kuwa kidamdamu, alaka. Kipengele cha tatu kile kidamdamu inakuja kugeuka kuwa kinyamanyama ambacho kijawa na sura. Kwa maana siku 120, kila kipengele ni siku ya 40. Baada ya kueneza siku 120, miezi 4, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema thumma yursalu almalaku ilayhi, Allah anatoa amri, anamtuma malaika katika malaika wake, anamtuma kwenye ujauzito wa mama ule. Hapo wewe na mimi hujajitambua. Kisha akifika pale Allah fayamuruhu binafkhi ruh, Mungu anamwamrisha apulizie roho. Yule anapulizia roho, kisha unaanza kucheza, unakuwa ni kiumbe. Kisha baada ya kupulizia roho, Allah anamwamrisha umalaika akuandikie mambo mane ambayo utakuja kukutana nayo kunako uhai, na hayo mambo mane kamwe hayatobadilika. La kwanza, Mungu anamwamrisha wayamuruhu bikatbi arba kalimati, akuandikie mambo mane. Malaika yule anaandika kwa amri ya Allah. La kwanza, rizquhu, riziki yako utakayokuja kutumia duniani na sehemu utakayokuja kuitumia, yote yameandikwa huko na miezi 4 ndani ya tumbo la mama yako. La pili, wa ajaluhu, na ajali ambayo utakayofia yemo pia inaandikwa wakati huo na miezi 4. La tatu, wa amaluhu, na kazi ambayo utakayokuja kutumika, hata ukatumika kazi 10 kwenye uhai wako, moja baada ya nyingine, zote ziliandikwa. Kisha na la nne ndio zito zaidi, shaqiyun am sa'id, Allah anamwamrisha akuandikie kama wewe utakuja kuishi maisha ya dhiki, maisha ya shida, maisha ambayo baadaye mafikio yake ni motoni, au kama utakuja kuishi duniani maisha ya raha, maisha yasiyokuwa na tabu, maisha ambayo mafikio yake ni peponi, au kama utakuja kuishi duniani maisha ya raha, maisha mazuri ambayo pia baadaye mafikio yake ni motoni, au kama utakuja kuishi duniani maisha ya tabu, maisha ya shida ambayo pia mafikio yake kesho Allah atakupa taufiki ukafa umetubu ukaingia pia peponi. Kila kitu kimeandikwa. Kisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akawaapia akasema, fawalladhi la ilaha ghairu, ninaapa kwa jina la yule ambaye hakuna mwingine anapaswa kuabudiwa isipokuwa yeye. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu katika maisha mnayoishi, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, mtamuona anatenda matendo ya watu wa peponi kunako macho yenu, labda anasali, labda anafunga, labda ni mutaabad, labda kwenye mambo ya kheri yuko mbele, anaishi hivyo. Mtume anasema hata la yabqa bainahu wa baina aljannati illa dhira, mpaka pale nafikia pamebakia kati yake yeye na kuingia peponi nusu mita. Fayasbiku alayhi alkitab, kisha kitabu kama alivyoandikiwa na Allah yuko na miezi 4 kinamtangulia. Fayamalu biamali ahli an-nar, Kisha anajikuta ametenda moja miongoni mwa makosa makubwa ya watu wa motoni. Unajikuta labda amemshirikisha Mwenyezi Mungu shirki iliyokuwa kubwa, fayamutu alaiha, kisha anakufa na anaingia motoni. Na vile vile Mtume akasema inna ahadakum, na inawezekana mkamuona mmoja kati yenu kwenye maisha ya kila siku, la ya'malu bi'amali ahli an-nar, anatenda matendo ya watu wa motoni, mlevi, mzinifu, wakati mwingine muuaji, mwizi, asali, hata la yabqa bainahu wa baina an-nar illa dhira, mpaka pale pamebaki labda muda tu, kila mtu anamlani, bado labda kama nusu mita, akifa tu yeye anaenda motoni. Fayasbiku alayhi alkitab, Mtume anasema kadari ya Allah inamdiriki mtu yule, mnamuona anatubu, na pengine anatubu hata hajasali hata rakaa moja, kisha anakufa. Allah hatotizama eti alimkosea miaka mingi, Allah anamuingiza katika pepo. Ndugu zangu Waislamu, innamal a'malu bil khawatim, fa innamal a'malu bil khawatim. Uislamu unatizama mwisho, Uislamu hautizami mwanzo. Hatujui mimi na wewe Allah alituandikia wapi tutakwenda, lakini kikubwa tujitahidi tutekeleze yaliyokuwa mema na tuzidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, yeye mwenye uwezo, Uislamu aliotupa bila juhudi atuthibitishe kwenye Uislamu mpaka hapo tutakapoondoka dunia. Haina maana ya mtu kumchukia mwingine. Maswahaba walimuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu, akasema ya Rasulullah, kama mambo yako hivyo, kwa nini tunachoka tunapigana jihadi? Kwa nini tunachoka tunatoa mali zetu? Kwa nini tunachoka tunasali sala za usiku? Afala nattakilu ala kitabatina wa nada al-amal, kwa nini tusisubiri tu alichopanga Allah, tuache kuchokesha miili yetu na kutenda matendo, halafu yatokea hayo Mungu alipanga? Akajibu Mtume, na ndiyo jibu la kujibuni, akasema la bal imalu, tendeni, fanyeni matendo, kwa sababu nyote hamjui Mungu alikuandikieni wapi. Fakullu muyassirin lima khuliqa la, kila mmoja mwisho wa wake atageuka na atamili kule kule aliandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kikubwa tutende na tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamee kwa mengi tunamkosea kwa mchana, na tumshukuru pia kwa neema nyingi anazotuneemesha. Yawezekana ikawa ndio ile muda ambao Allah anapokea maombi ya waombaji. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Lana dhunubana. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Salatu wassalamu ala almabu'athi rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kubwa ya Uislamu. Alaiti ya kwamba Allah asingetupa Uislamu bila shaka tungekuwa tumepata hasara kama wengine. Sala na amani zimwendee nabii wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na haliza na sahaba zake kiram na wote tutakaofuata nyayo za mtume hadi siku ya mwisho. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Usia wangu wa mwisho kwenu, bila kuisahau nafsi yangu, jitahidi nafsi yako uweze kuilea na kuizoeza kutembelea mambo matatu katika yale utakayoenda unakutana nayo kunako uhai wako. La kwanza, ataslim lilmaula, ilee nafsi yako kwa mfumo wa kwamba kila linalokupata libaya, la kuhuzunisha, lizuri, elewa kwamba aliandika Allah na ametaka Allah liweze kukupata. Usimlaumu mwenzako hata kama amekukosea, lakini amini hivyo kwamba Mwenyezi Mungu alipenda likupate kwa hikma anayojua yeye. Iandae nafsi yako iwe tayari kunako hilo. Na la pili ambalo ni bora zaidi kunako maisha yako, ittiba'ul Mustafa, maisha yako yote jitahidi sana kiigizo chako awe ni mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kunako maisha yako yote, hata ya dunia, namna ya kula, namna ya kulala, namna ya kutembea, namna ya kuongea. Jifunze, chukua kwa mtume. Dini haikuacha kitu, na mtume alitumwa ili aje atufunze namna ya kutia kunako matendo. Na la mwisho kubwa zaidi, ashukru fi sarrai wadharra, na ujipange, uilee nafsi yako iwe tayari kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hali zote. Ukipatwa na kheri, mshukuru Mwenyezi Mungu, na ukipatwa na huzuni, fanya subira na umshukuru pia Mwenyezi Mungu. Ukipatwa na kheri, unasema alhamdulillahi rabbil alamin, na ukipatwa na kinachokuhuzunisha Unasema alhamdulillahi ala kulli hal, kwa sababu unaweza ukachukizwa na jambo, kumbe ikawa ni kheri kwako. Kama gisi unaweza ukapata kheri ukafurahi, kumbe ikawa ni mtihani na nishari kwako. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mungu ndio anajua, lakini sisi hatujui. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithala li amri llah wa hubban bi rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafai al-arba Abi Bakri wa Umara wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kafarata wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma alif baina qulubi al-mu'minin. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'a wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka rizqan wasi'a wa ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan salihan mutaqabbalan ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wa na'udhu bika min jahdi al-bala wa daraki ash-shaqa wa su'i al-qada wa shamatati al-a'da'i ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma ad-darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika min an-nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannata al-firdaus al-a'la wa na'udhu bika min an-nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannata al-firdaus al-a'la wa na'udhu bika min an-nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannata al-firdaus al-a'la wa na'udhu bika min an-nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim.
Ibnu NYAMWERU Media.